Yes, nikukaribishe tena kwa mara nyingine wewe ambao unaendelea kutazama, wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia Varado Online TV, na mimi naitwa Mr. Baro. Bana, leo nimekuletea ngoma ya High Level. Tutazungumzia ngoma ya High Level, lakini pia kabla tujaanza kuzungumzia, tuangalie hapa kati toka mwezi wa kwanza mpaka hivi ninavyoongea ni ngoma ngapi ambazo zimeshatoka ukilinganisha na ngoma hii ya High Level. Hizi ni nyimbo za audio na video zilizotoka Januari, Februari mpaka hivi ninavyoongea. So, na kuna video na audio za wasanii tofauti tofauti hapa ambazo wanapandisha kwenye social media tofauti tofauti hivi sasa ninavyoongea. Yes, ukisikiliza audio hizo na kutazama video hizo, bila shaka wasanii hapa kwetu nyumbani wanajituma sana kufikia malengo yao na ndoto zao kiujumla. Sote tunafahamu kwenye kuwa nyimbo zaidi ya 100 kuna baadhi ya nyimbo zinakuwa bora kuliko zingine. Hilo nadhani halina kipingamizi. Right, leo tutakujuza kuhusu nyimbo ya High Level. Ni nyimbo kutoka kwa kundi la Mtumbili linalojulikana kama Vibration. Tunapozungumzia High Level, High Level ikumbukwe kuna remix na OG. Okay, remix wameimba ni Vibration na Afrozaga, lakini original wameimba ni kundi la Mtumbili linalojulikana kama Vibration. Okay, right. Kama nilivyosema awali, kuna mangoma kibao ambayo yameshatoka mwaka huu mazuri na yenye kuvutia kutoka kwenye record label ya Kirwi ya Nyaguman na kwenye record label ya Midoshi ya Dukiril, bila kusahau record label ya Follow Bugatti, na kutoka kwa wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani ambao ni independent artist, wasanii ambao hawana record label yoyote hapa kwetu nyumbani ambao wanajitegemea wao kama wao. Lakini nyimbo hii ya High Level imekuwa gumzo kwenye midomo ya watu na trending kwenye mitandao ya kijamii. So hii inaonyesha namna gani ngoma hii ya High Level imepenya sana kwenye masikio ya watu. Okay, ngoma hii bana ambayo inasumbua sana kwa sasa hivi ni ngoma ambayo nahisi producer aliye mix ngoma hii alipata kazi ngumu zaidi kulingana na waandishi wa nyimbo hii, namna walivyoimba, namna walivyopangilia, something like that. Vile vile hata kwa shooter na director walio direct ngoma hii, bila shaka nadhani kazi haikuwa rahisi kwao kulingana na audio walivyo mix na producer. So vile nampatia kazi ngumu director ambayo atadirect ngoma hii kulingana na namna walivyoandika nyimbo hiyo. So nadhani wote walipata kazi ngumu sana kuandaa ngoma hii mpaka tuione kama hivi inavyoonekana. So ngoma hii ya High Level ni ngoma ambayo ipo tofauti na ngoma ambazo zinatolewa hapa kwetu nyumbani. Ukisikiliza audio ya nyimbo hii na ukaja kutazama video ya nyimbo hii, utakuja kugundua kuwa nyimbo hii ni kama nyimbo za Afro music zinazotoka huko West Africa, yani Nigeria, Ghana na nchi zingine za huko West Africa. Lakini kama unasikiliza nyimbo za West Africa ndo utakuja kunoti kitu kama hicho hapo. Lakini kama usikilizi basi utawaza ni nyimbo ya hapa hapa kwetu Bongo, yani Bongo Flavor, something like that. Okay, moja ya jambo la kushangaza kwenye nyimbo hii ya remix ya Vibration na Afrozaga ni kwamba hapakuonekana sura yoyote ya mtoto wa kike wala makalio yoyote ya mtoto wa kike. So hii inaonyesha kuwa kuna video ambazo zinaweza kwenda viral without face of girls and others issues. Ikumbukwe kuwa ngoma hii ya Vibration na Afrozaga ya High Level ni ngoma ambayo haijawa na siku nyingi toka waiachie kwenye platform ya YouTube na kwenye platform zingine, lakini imeonekana kupokelewa vizuri na mashabiki huku ikiwa na K za kutosha. Nadhani ngoma hii ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa sasa zinasikilizwa na watu tofauti tofauti kutoka kwenye country tofauti tofauti, huku wakizani wengi wao nyimbo hii ni ya wasanii kutoka nchini Nigeria. Niwahakikishie tu kuwa nyingi ni ya wasanii kutoka hapa kambi Nyarugusu, yani katika taifa la Tanzania. So lakini especially in the camp of refugees from DR Congo. So big up sana kwa kundi la Vibration na Afrozaga, without forget director, shooter, producer na wengine waliohusika kwenye ngoma hii ya Vibration naendelea kwa jina la High Level. So una mtazamo gani kuhusu ngoma hii ya Vibration na Afrozaga ya High Level? Dondosha mtazamo wako hapo chini kwenye comment. Inaitwa Mr. Baro au kiniita Crush wa dada yako, utakuwa hujakosea au hujapotea, au sio? Bana? So kikubwa nachokuomba subscribe channel hii kama unahisi channel hii hapa inaweza kuwa bora kwako na inaweza kukufaa kwa taarifa mbalimbali. So fanya hivyo na tukutane panapo majaliwa.